Magufuli safi! Boniface safi! Kimei Ndugu zanguni, nawashukuruni sana. Nawashukuru sana na nashukuru kwamba tumekuwa na wahamasishaji wazuri na tulinuia kuwa nao hivyo ili waweze kuchangamsha na kufafanua vizuri na kuhamasisha kwamba katika kipindi hiki tarehe 28 Oktoba lazima CCM ishinde. Ninyi ni ndugu zangu, ni hapa nyumbani kwangu, ni hapa nimekulia hapa, nimetibiwa hospitali hii ilikuwa hivi hivi miaka ile nilipokuwa mdogo mimi, na sasa hivi iko vile vile, hatujapiga hatua hata moja. Bado ni zahanati, haijaweza hata kuwa kituo cha afya. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu anasema kila kata iwe na kituo cha afya, kituo cha afya ambapo ni kina kiwango cha juu, unapata wodi za wanawake, unapata majengo na vifaa vya kupimia magonjwa yote, unaweza ukafanya operations kubwa tu na mpaka uende au upate rufaa ya kwenda kwenye hospitali kubwa za municipal za rufaa, inakuwa kwamba kitu kiwe kigumu sana. Lakini vituo vya afya vya kisasa vilivyojengwa katika nchi hii vimejengwa katika miaka hii mitano, Rais wetu amejenga vituo 448. Hapa kwetu kimejengwa kitu sasa 448, hata ukigawanya kwa mikoa, kila mkoa ungepata 20 20. Lakini hapa kwetu hakuna kitu, kwa sababu hatukuwa na mtu wa kututetea. Kwa hiyo ikawa kwamba keki inapogawa, kama alivyosema mwenzangu hapa, inapogawa yule mtu amefunga, aidha amefunga plasta mdomo au ametoka nje, akatuacha sisi bila watetezi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kusema kweli ni lazima sasa tujifunze, kwa sababu tungekuwa pengine na kituo cha afya hapa tungeokoa maisha ya watu wengi. Kituo cha afya cha serikali kingaokoa gharama nyingi za matibabu. Tunajua kero zote zinazokabili watu wetu wa Mamba. Mimi nimekulia hapa, nimesomea hapa, nimechezea hata mbili nyewe, ilikuwa mbili nyewe ikapuko. Mbili ya na gololi likatuko tema temefu. Kwa njichi kose kose ku. Na njichi hawe matatizo. Hata ungekuwa na miundombinu mizuri kiasi gani, kama watu hawajapata fursa ya kuongeza kipato chao, hatutafanya kitu. Hapa kwetu sasa hivi mtu akimaliza sekondari au chuo hawana kazi. Cha kwanza kabisa na rais kufanya ni kutengeneza miradi itakayoweza kuchukuliwa na vikundi na vya wanawake na vijana, hata wazee wale watakaokuwa ni wajanja janja wanaweza kuingia huko, alafu tukafanya uzalishaji wa vitu ambavyo tunajua kwamba tunaweza tukaviuza kwa thamani tukiwa na soko kwanza, kwa sababu huwezi kuzalisha bila kujua utauza wapi. Mimi nasema kwamba nina mtandao wa kutosha. Na mtandao wa kutosha wa kuweza kuunganisha mazao yetu au vile ambavyo tutawashauri watu wazalishe, tuviunganishe na wanunuzi. Kama sio hapa Moshi, tuwaunganisha na wanunuzi wa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, kila mahali, ikishindikana mpaka Burundi ambapo nimeweka tawi, kuna watu wanatafuta vitu vingi. Na hatimaye ikilazimisha tutawapeleka hata Ulaya. Sasa tutafanya, lakini kwa wale vijana ambao watakuwa tayari, mimi yule jamaa anaitwa Kamili, yule diwani aliniahidi kwamba kuna eka kama 1000 kule Kahe, sehemu nzuri sana. Nitawakusanya, sitaki mimi siendi kulima, nataka niwakusanye wale vijana ambao nawakuta vijiweni, nichukue kama 100 au 200 mara moja. Kwa vizuri, tunatengeneza maboma ya kufuga nguruwe. Tunaweka nguruwe 2000. Kila mtu anampeleka anapewa nguruwe 20 20. Alafu tunachukua.
Tutachukua mkopo ambao mimi nitauthamini huo mkopo kwa kununulia hao nguruwe na nini. Kwa hiyo lakini wale nguruwe ukikaa nao miezi 6, kwa sababu utawalisha kisasa, na wale vijana tutakuwa tuwekea mabanda wao wanalala kule, wasije kila siku huko, wakija huko watalewa wasijue kurudi. Baada ya kufanya hiyo mara ya kwanza, ukishawachukua wale wa kwanza, baada ya miezi 6 tumeuza. Tukishauza wao wenyewe, kila mtu anasema mimi nimeuza kondoo wangu si 20 bwana. Bei ya kondoo ya nguruwe si tumepata kila mmoja shilingi 300,000 au 500,000. Basi hela yote iko hapo. Mkopo ule unatolewa, zinabaki zaidi ya nusu. Kwa hiyo unakuta kwamba kila mtu anachukua faida yake. Akishachukua faida yake sasa itakuwa mimi nimepiga hesabu kwamba kila mtu baada ya miezi 6 atapata shilingi kama milioni 7. Kwa hiyo milioni 7 tutaamua sasa tunanunua, tunafanya raundi ya pili. Sasa si unataka ukae pale milele? Hiyo hatupewi kwa siku mbili, tunapewa milele hiyo shamba. Kwa hiyo unaendelea sasa, unanunua nguruwe wengine tunafuga. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja si kila mtu atakuja tangaze hapa. Na sio utani. Na niseme kwamba nia yetu, nia yangu na nia yetu kwamba baada ya kufanya kwa kata moja, baada ya kufanya kwa kata moja, tutaenda kwenye kata nyingine. Sasa tutachukua na wengine wa kata nyingine na kata nyingine na kata nyingine. Tutachukua kwa fungu la mafungu ya 100 100.
Mamba oye! CCM safi! Kimei safi! Mbando safi! Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, mimi nitaomba nipewe dakika 5 kwa kujikaza sana. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi, mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Mlaki. Ni kijana lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mbunge amezungumza hapa, maana nyie nasikia mnazungumza mambo ya kugombea. Biashara ya ubunge wa Vunjo tarehe 28 ilishakwisha, mbunge ni Kimei. Mheshimiwa Mbunge kama alivyosema, mimi nilikuwa ni mmoja katika watu waliotia nia. Tulikuwa wagombea 38. Mimi nilikuwa ni mtu wa 6 kati ya watu 38. Na kama ilivyo ada ya chama chetu, chama cha wastaarabu, watu makini, watu wenye akili, chama hichi kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama taifa, baada ya kuwachambua wagombea wote 38 wakiongozwa na mpendwa wetu, shujaa wetu Rais Magufuli, iliwapendeza wakaona mtu bora, mzalendo, shupavu, hodari wa kuwatumikia wananchi wa Vunjo sio mwingine ni Charles Kimei. Kazi iliyobaki ni moja hapa, kuhakikisha Rais Magufuli anapata kura za kishindo Mamba Kaskazini. Uongo kweli? Kuhakikisha Dr. Kimei anapata kura za kishindo. Uongo kweli? Kuhakikisha mzee wangu Mbando anapata kura za kishindo za udiwani. Uongo kweli? Sasa watu wa Mamba Kaskazini, mimi nawafahamu nyie vizuri sana. Ninawafahamu nyie ni watu makini, msiokubali kuendeshwa, ni watu ambao kila siku mlikuwa mkitamani kutafuta suluhu ya kero zinazowazunguka. Hapa mna shida ya barabara ya miaka na miaka, uongo kweli? Hapa kuna shida, kituo cha afya kiko hoi kweli kweli, kinahitaji kukarabatiwa, wahudumu wanahitajika wa kutosha, na hata wakati mwingine mkija madawa hampati. Uongo kweli? Wakina mama mlioko hapa, wako wazee na wakina mama wanaokosa dawa, na wako wazee wanaokosa, wanaopoteza maisha kwa ajili ya kukosa madawa hospitalini. Lakini serikali ya CCM inawapenda, imetoa utaratibu, wazee wote wenye umri zaidi ya miaka 60 matibabu bure. Mzee yupi ameshatibiwa bure hapa? Hakuna. Diwani wa kufuatilia hivyo haipo. Mbunge Ziko shida za maji hapa miaka na miaka. Diwani wa kufuatilia mpate maji hayupo. Mbunge wa kufuatilia mpate maji Dar es Salaam. Wakina mama wa Mamba tunajua ni watu wa kujituma, wa kwenda sokoni Mwika, wa kwenda sokoni Marangu Mtoni, wa kwenda sokoni Himo. Lakini uchumi wenu ni mdogo, fedha za mitaji ni ndogo. Lini mmeshapata mkopo hapa? Diwani wa kufuatilia mpate mikopo wa mama wa Mamba hayupo. Mbunge wa kufuatilia mpate mikopo Dar es Salaam. Ziko kaya hapa Mamba Kaskazini hawana umeme hapa. Zamani miaka ya nyuma, mama wa Kichaga na mbaba walikuwa wakitaka kufunga umeme nyumbani, ni lazima mama na baba wajadiliane na wachangishe fedha mwaka mzima nyumbani ndio wafuta umeme. Usipokuwa na 500,000, 6 mpaka milioni umeme ndio unakuja nyumbani. Serikali ya CCM tumeshusha baada ya kuliona hilo. Rais Magufuli ametangaza kupitia mradi wa UREA, umeme, mradi wa umeme vijijini, kwamba shilingi 27,000 umeme unakuja nyumbani. Lakini hapa Mamba, diwani wa kufuatilia umeme uje kwa wananchi wa Mamba hayupo. Mbunge wa kufuatilia Dar es Salaam. Tarehe 28 mkatangaze hamkubali kurudi nyuma tena. Tunataka mkatume ujumbe kwa kura nyingi za kishindo na kuwanyima kura matapeli tarehe 28. Katumeni ujumbe tarehe 28 kwamba hamkubali kudanganyika tena. Na mimi nawashanganyi, maana mambo hayahitaji mahesabu, sio somo la hesabu hili. Maana nyinyi mnaelewa hapa sina tatizo la barabara. Waziri wa ujenzi anayeshughulika na mambo ya barabara CCM. Waziri mkuu CCM. Mtoa fedha wa nchi CCM Magufuli. Sasa ukimchagua Mbando ananyimwaje fedha ya barabara? Wewe ukamtume Uboni, mtoto ametoka chuo juzi, nyumbani analala na mama, chakula cha asubuhi nyumbani, chai, nani